Okay, naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 10, mwezi ni wa pili, mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Katika kipindi chako cha Amka na Magazeti Ijumaa hii ya leo, hapa mezani leo hii tunaanza kukunyumbulia zile kurasa za mbele ambazo zimeweza kuhiti kabisa zile habari katika kurasa za mbele za magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba mzigo unamsubiri Mafuru akiteuliwa kuongoza ICC. Huku nako utata ajali ya basi ikiua 12, wadau walia ubovu wa barabara. Okay, naam, hapa nasema dana dana za tawala bima ya afya kwa wote. Huo ni kuhusu mswada wa kwama tena kusomwa bungeni, ni baada ya mvutano kwenye kikao, serikali ikidaiwa kukosa takwimu na chanzo cha fedha za utekelezaji. Okay, naam, hapa nasema kwamba waziri awatoa kauli maumivu bei za vyakula. Okay, huyo ni Waziri Bashe awatoa kauli maumivu bei za vyakula. Huku nako utitiri wa PhD za mchongo wazua balaa, waziri aonya. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yaanika madudu waliofutiwa mitihani 2022. Huku nako jela miaka 30 kwa wizi kwenye marori. Okay, naam, hapa sema jinamizi la ajali sasa rashika kasi. Fresta nayo ya ua 12 ikitoka Bukoba kwenda Dar es Salaam yagongana uso kwa uso na lori, ni baada ya ile ya Korogwe iliyoua watu 21. Hapo katika habari picha tunaona hilo ni basi la abiria la kampuni ya Freestar yenye namba za usajili T415 DPP ikiwa limepata ajali na kusababisha vifo vya watu 12 wakati linatoka Bukoba kuelekea Dar es Salaam katika kijiji cha Siliwa wilayani Kongwa mkoa wa Dodoma usiku wa kuamkia jana. Okay, naam, huku nako tetemeko lasababisha taharuki kule Tanga. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Majira. Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Simba Yanga kitaeleweka match kombe la ASFC. K, yani baada ya kufuzu kutua hatua ya 16 bora ya mashindano ya kombe la shirikisho ASFC, vigogo wa soka nchini Simba na Yanga zinarejea tena kibaruani kusaka tiketi ya kutinga hatua inayofuata katika michuano mapema mwezi ujao. Okay. Naam. Hapa gazeti la Uhuru Vijijini ndio ninalo hapa mezani na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba serikali kufuatilia miradi yote nchini. Hiyo ni Kassim Majaliwa sema serikali imeandaa mfumo wa ufuatiliaji na tathmini, hivyo afichua namna serikali ilivyojipanga kikamilifu kudhibiti matumizi na wananchi waliochukuliwa maeneo kupisha ujenzi wa miradi watalipwa. Okay, taarifa pia utaipata ukurasa wa 3. Hapa nasema chanzo ajali iliyoua watu 12 chatajwa ni kipi? Utapata taarifa hiyo kiundani zaidi kwenye ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Uhuru. Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Benzema kucheza fainali. Huyo ni kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amesema ana matumaini star wake Karim Benzema atakuwa fiti kucheza fainali ya michuano ya kombe la dunia kwa klabu. Okay, na huku nako wachezaji wa Yanga waishi kifarume kule Tunisia.
Huku nako Mgunda azitamani pointi 3 Horoya. Okay, huyo ni Mgunda azitamani pointi 3 za Horoya. Nipashe Mwanga wa Jamii ndiyo gazeti ambalo hapa mezani na lenye kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba kauli tatu ya Mwigulu ebua jambo bungeni. Okay, bado Nipashe inatupasha kwamba ajali mpya ilivyoua abiria 12 na kujeruhi 63, wamo askari waliosafirisha mtuhumiwa. Endelea kupata taarifa kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Okay, na hapa inasema kwamba bunge lataka hatua kasi kuzagaa PhD za mchongo. Kunako umeme wa kuhamisha huduma Muhimbili kwa saa 5. Okay, na Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Nabi apata mbinu kuiua US Monastir. Kikosi kimeondoka nchini leo na tumaini tutakuja na jezi mpya. Huyo ni Nabi ameweza kuambia kikosi sasa kimeweza kutoka, sasa wako salama kabisa. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa atoa maagizo kukabili majanga. Kuna kwa Kikongo miaka 80 adaiwa kunajisi mjukuu. Ni wapi taarifa nayo kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 20. Hapa sema kwamba Samia avibana vyombo vya dola ajali barabarani. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba Spika ashtukia PhD za kununua, asema hazikubaliki, zina athari kwa elimu taifa, na bunge la unga mkono kufutwa matokeo kidato cha 4. Okay, nam habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Albino Furani afariki, wasanii wa mlilia. Okay, huku nako Robertinho Ntibayonkiza sio pigo Simba. Okay, nam Yanga nayo matumaini kibao kule Tunisia. Okay, Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Lissu asema Rais Samia ni mwema, ni ndani ya miaka miwili amebadilisha upepo wa kisiasa na amewafungulia wafungwa wa kisiasa nchini, hivyo anaendelea kuwatetea wanyonge waliodhulumiwa kipindi cha nyuma, hivyo amekuza demokrasia ya Tanzania kwa kurudisha mahusiano kimataifa. Okay, hapa ni kama Lissu ameweza kumpongeza Rais Samia kuwa ni mwema. Taifa nao pia ndani zaidi utaipata gazeti lako hili la Wamachinga ndani kabisa katika kurasa ya pili, ya tatu na ya nne. Hapa inasema kwamba Machinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kwamba Saido Ntibazonkiza aachwa safari ya Guinea Simba Sports Club. Okay, huku nako Simba Queens yaitwanga Baobabu Queens 4-1. Huku nako msanii Albino Frani afariki akiwa Marekani. Huku nako Dar es Salaam Yanga African mwendo mchibu yu Tunisia, Nabi apanga mashambulizi mazito kuwakabili US Monastir. Okay, na mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalo mezani lenye kwenye habari kuu kurasa za mbele linatujuza kwamba Robertinho Saido ni pigo ila msikonde alimaliza bifu la Kapombe na Mwenda. Okay, kwa Robertinho na Saido hawata kuwepo katika kikosi kazi. Kafu leo Ijumaa, kombe la Kafu ni Raja Casablanca versus Vipers, ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku kule Morocco. Okay, hapa nasema kwamba muda achiwa show ya Tunisia Aziz Ki Job wajazwa minoti, Nabi apata dawa ya baridi kali. Okay, huku nako chama lawama chama la wana hesabu kali. Okay, ni lipi Stefano pia utapata ukurasa wa 4 hapa sema mzima dabi ipo pale pale.
Mzizima asema dabi iko pale pale. Bila kusahau katika kombe la shirikisho US Monastir versus Yanga ni siku ya Jumapili saa 10 kamili usiku kule Tunisia. Okay, hayo ndio magazeti yetu siku hii ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa mubashara. Unapata hivi vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania, ikiwa tarehe ni 10 mwezi ni wa pili mwaka ni 2023. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.